Asante sana Mheshimiwa Wamunyinyi, Your Excellency the former Prime Minister of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Waziri, Your Excellencies Governors, Waheshimiwa wabunge na masenators, Kanisa Takatifu la Salvation Army ambayo imesimamia matanga ya mama wetu, Bamasika kwa ujumla, Bwana asifiwe. Akhukesha nako kumulembe kwa mayi seli na kumumalilisi mrio mno. Mheshimiwa amesema niwe very brief, na mimi kwa matanga, hasa kama mwenzako amepoteza mzazi, ni kuomboleza. Governor, I want to speak in English so that you understand and the rest of Kenyans understand. A son, if he's looking for happiness, he finds it in a smile of the mother. If you can make your mother smile, you will be happy forever. Na hata mkiwa mmesaliwa vijana wangapi kwa mama, whenever you treat your mom, treat as if you are born alone. So I know you have lost. Tumekaa na wewe nikaona ule upendo ulikuwa nao na mama. Mzee Wangamati, pole kumpoteza mke wako. Huyu ndiye amekuwa akiwaunganisha na watoto wajukuu wamesema hapa. Naomba amani ya Bwana ikuwe nanyi. Upendo wa mama. Mubabukusu babolanga gavana bali kumunwa kwa mwalo nono kwakhalikhe. Na kwa niaba yangu mimi na watu ya Bumula niye wamio mulosi omukhana nalonja kale khakhulinda bulayi tali atilila fwana lulekhe nonakho yakhulinda bulayi ne busime bwa mayi bwolile khumukhasi. Lya khabili, kanisa, mimi nimekuja hapa mhubiri akihubiri na akasema ya kwamba mama ameenda safari yenye hawezi rudi. It's true. And at some point all of us tutaenda hiyo safari na hatutarudi. But allow me, even if I've been given 2 minutes kwa ajili ya kanisa ya Salvation Army. My church history tells me ya kwamba leo Salvation Army, the General, General Brian, ni general wa 21. And the church is standing because the founder of this church, William Booth, was celebrated just the other day as one of the American Great Britons, 100 of them. Why? It's because of the foundation and the founders. Sisi watu ya Bungoma na taifa kwa ujumla na Waluhya, we will be respected depending on the foundations that we are laying down for the next generation. Kama tunaweza kubadilisha matanga iwe mahali ya kutusi viongozi wengine, we will not go far. Kwa maana tunakuja hapa kuomboleza jamii ambayo imefiwa. William Booth said this. Alisema hivi, the danger and the worry of the next generation is that we are going to have politicians who do not know God. Is people will seek forgiveness without repentance. Worst of it all, we shall have Christians without Christ. Sasa hiyo lazima ukienda kwa matanga, heshimu mwenzako mwenye amefiwa. Limali na limalizi ndalo mamulu bukusu. Mufukila ano makolu bukusu. Enju etamba likuche. Mayu halanga buli lya mukhetawe. Enju etamba likuche. Yakhaba kamame namwe sulula namwe yikira era khusulula mukhofu. Nono sisi tunashukuru hakuna mtu hapa Bungoma na gavana anajua mambo ya BBI tumemsaidia. Mimi na Wamunyinyi tunajua sisi ndio tunaumia kwa constituency kubwa. But hii mambo ya kuchipisana na kutusiana kwa matanga, wapendwa, tuheshimu. Mheshimiwa Prime Minister yuko hapa, ngoja namuongelesha ndugu yangu. Mheshimiwa Prime Minister, nakuomba kitu kimoja. You are a freedom fighter. Wakati wananchi wa Kenya wanalia, when we are discussing BBI, walimu wako hapa wanaumia, daktari wanaumia, Mahitaji ya watu wote iwekwe ndani ili isonge pamoja, isiwe tu viongozi wa juu peke yao. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asanteni sana.